There. Subscribe to my channel.
Historia mbalimbali ambazo sisi kwa wakati wetu, labda mimi na wewe, labda hatujapitia maisha haya kwenda shuleni bila viatu.
Yeah. Hujafundishwa na elimu ya mkoloni.
Tusikilize basi.
Hujafundishwa. Ila mimi niliangalia angalia kidogo kwa mbali.
We uja hakuna mahali unakwenda. Wewe umeshawahi kwenda shule bila viatu?
Sasa unauliza tena mimi? Unaofahamu umande?
Hujawahi bwana.
Kwaya ya AIC
Unaofahamu umande?
Sasa
Chang'ombe, karibuni katika jukwaa.
Yaani barabara ipo ndogo, unaanza kuyatoa manyasi yale, afu ndo unapita.
Kwaya ya
Ndio elimu ambazo walisoma viongozi wetu wa
mimi nakuuliza wewe. Maana najiuliza sasa hivi ikiwa tu mwanafunzi kwenda shule hajapelekwa na school bus analalamika. Mwanafunzi kwenda kukaa kupanda daladala analalamika. Ingekuwa ni enzi zao ama watu walikuwa wanakwenda shule bila viatu, baridi kali kama hivyo unazungumza masuala ya umande, hakuna madawati, mtoto anakaa chini, hakuna pala pa kuegemeza kuandikia, mtu anaandika juu ya mgongo wa mtu mwingine. Zilikuwa ni elimu za tabu, lakini bado wanafunzi walikwenda kusoma.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo hata wanafunzi wa sasa wanapaswa kujifunza kwamba pamoja na magumu na changamoto zote tunazopitia, elimu ni jambo la msingi na tunapaswa kusoma hata katika mazingira magumu kiasi gani. Sasa hivi wanafunzi wanakaa kwenye madawati, lakini wako wanafunzi bado wanafeli na wanakaa kwenye madawati. Sasa hivi wanafunzi wanapata walimu wanawafundisha, mna walimu wa somo fulani na fulani na fulani. Zamani